Leo katika Milele Breakfast.
Uhitaji upigiwi hata simu, wagongewa tu, odi odi, ukifungua hivi sinia.
Unashtukia tu halo, vakula vako
Mungu mmoja sikudanganye, Mombasa
na rosto nzima.
odi, ukifungua sinia kabisa, ni mfuniko sinia na uteo juu, sinia ya rosto ama wali ama biriani ama pilau. Uhitaji Mombasani maswala ya simu. Nairobi simu sijapokea, hodi hatujasikia. Natamani asubuhi kama hii ya leo Idul Fitr tungeamkia Mombasani, ingekuwa nzuri tena sana. Inakuwa vizuri tena sana maanake kule kuna ule ustaarabu na ule moyo wa kupeana, maanake Idul Fitr unajua siku ya kupeana.
Hapa mtu anafikiria tu
Kina Diamond wanamwaga hela kumwaga kule Bongo Tanzania.
Nairobi, unajua ni kama watu tu wanafikiria kila mtu ni mwizi. Mbona hiyo picha iko kwa watu wengi Nairobi, mpaka kuna mtu mpaka sahii hata simu moja, hata sinia mlangoni.
Sijui mazee, sijui kabisa, hatuwezi kusaidiana kabisa, ndio hamna watoto wanakaa mbele ujirani anaweka somo huyo, yaani wewe takuniua ujirani, anaweka somo, amenipangia vipi huyo ujirani?
Tumekaa hapa amenipangaje
Mombasa unajua ukiletewa sinia basi wewe tayari hata wapatia watoto uko ndani.
uko ndani mkwewe. Imagine tungekuwa tumeamkia Kiembeni sahii.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Imagine oh, Kisauni, lakini sitaki kuamka, wale vijana wamekuja mbaya. Juzi ile tabia gani?
Lile genge la majambazi wanaharibu kabisa sura ya Kisauni wale.
Juzi juzi wamekuja wakavamia maduka pale na mapanga jamani, mpaka saa hii niliona pale katika Mombasa Crime Watch.
Very sad. Very sad. Ndio.
Sikupenda vijana wa Kisauni, acheni hizo tabia
Tabia mbaya, mnapatia jina baya Kisauni.
mbaya Kisauni, na Kisauni ndio Mombasani jamani, Uswahilini imetakataa pale
Ndio. Pale Mwandoni, pale Barsheba, pale soko Mjinga.
Barshe. Basi hizo sehemu umesema hata usiende saa hii na akwendeki.
Hakuendeki manake.
Leo ni siku ya Ramadhani, Eid Mubarak, watu hawezi kula mbuzi wao kwa amani. Wewe unaona mbuzi ya mtu unataka umle hata akiwa mzima, hata
Tena Ramadhani, mwezi mtukufu, nyinyi mwafanya vitu kama hivi, haipendezi.
imagine, haipendezi kabisa. Joho alikuwa Kisauni pale
Joho si sasa kuwa mbunge wa Kisauni mara ya kwanza.
eh,
Joho si mara ya kwanza hata kuwa mbunge, alikuwa mbunge wa Kisauni ndo kwao pale.
au kumaanisha wale vijana nawajua.
Ni wa Kisauni Joho kabisa.
Hebu nikuulize, pale kwa mamake ni pale nini Kisauni pale, yeye anaitaga watu
Kisauni unajua mkubwa, eneo bunge la Kisauni mkubwa ni
kuna hapa pale, hii nyumba ya mamake Joho inakwaga wapi yenye kwa mara nyingi auiti
ilikuwa Kisauni, yeye mwenyewe si kwa Kisauni Joho mwenyewe. Ni vile tu ilitenganishwa na Nyali siku hizi. Sasa unajua kuna Nyali pale kwa Mohamed Jicho Pevu, eh? Mohamed Ali. Lakini ile Nyali nzima na Kisauni ilikuwa yote ni kitu kimoja.
Toka Kongowea,
Joho akiwa mbunge wakati ule. Tangu Kongowea, Unyali, yote ilikuwa ni Kisauni.
uwanja wa mbuzi,
Uwanja wa Mbuzi, kote kule. Kulikuwa kote ni Kisauni.
Barsheba,
Barsheba,
Majengo,
Majengo ni Mvita.
Oh, ni kweli.
Kwa Abdulswamad pale.
Na sasa hivi unajua nasema tu majina hakuna, nasema tu majina hakuna pale napajua. Vijana Kisauni nyinyi, achani hizo.
Wacheni hizo jamaa. Acheni hizo.
Leo mwezi mtukufu mnavamia watu na mapanga.
Acheni hizo. Mnaharibu kabisa raha ya Mombasa.
So tungekuwa tumeamkia Kisauni saa hizi masinia.
Sinia za pita, yaani Kisauni ukiamka utachanganyikiwa na harufu saizi.
Ehe.
Maana huku wasikia harufu ya chapati, huku wasikia mahamri, wasikia mbaazi za nazi, huku wasikia pilau yanukia, biriani yanukia kwa mbali, you know.
Lakini sasa unajua sherehe kama hizi haziko Kisauni tena. Wale vijana wamekuja mbaya, hatuwezi pita hivi ukarudi. Wanakuibia tuktuk ina nguruma na unabebwa nao unaenda pigwa panga pale. Vijana Kisauni nyinyi, wacheni hizo, msiipe Kisauni jina mbaya. Ama Joho hatume tu security tu pale ya kutosha.
Ama kamishna Mombasa yule aingie pale afanye makeke.
Ile inahitaji Marwa, inahitaji Marwa ile na yule hesi wa Dandora
Inahitaji Marwa mwenyewe, eh? Unajua Marwa sasa amepewa masuala ya wazee, ashughulikie pesa za wazee ndo anashughulikia sasa hivi.
yana deal na pesa ya wazee ambayo pia inachelewa chelewa. Weka mzee anatembea na kuja Equity kila siku, Equity kila siku, na hata umpe kwenda huko kabisa. Kesho unaingia kwa benki kuona wazee wanavyopokea pesa.
Achana na Marwa bwana.